Ni ripoti za kimahakama ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na ninakusogezea story kutokea mahakamani ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP ameiomba Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kutupilia mbali rufaa iliyokatwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake wakipinga hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi akishirikiana na wakili Salimu Msemo wameyaeleza hayo mbele ya Jaji Ilvin Mgeta wakati wakijibu hoja za wakili Peter Kibatala anayewakilisha upande wa wakata rufani, yaani upande wa kina Mbowe pamoja na wenzake. Kwa nyakati tofauti mawakili hao wakijibu hoja hizo wameieleza mahakama hiyo kuwa hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu alizingatia misingi ya kisheria kuwa mwenye wajibu wa kuthibitisha mashtaka ni upande wa mashtaka na alichambua ushahidi wa pande zote kama inavyojionyesha katika kurasa mbalimbali za hukumu yake. Akianza, wakili Msemo amedai kwamba kuainisha ushahidi inategemeana na mwandishi wa hukumu, kwani kila mmoja ana namna yake ya kuandika hukumu, tofauti na wakili Kibatala alivyodai ya kwamba kuwa hukumu imeandikwa kwa kurasa chache. Kuhusu hoja ya kutokuitwa kwa OCD na Afande Doto aliyekuwa eneo la mkutano kama shahidi muhimu kuthibitisha kuwepo kwa kibali cha mkutano, mawakili hao wamedai kuwa hakukuwa na chochote kilichopungua kutokuwaita mashahidi hao wawili. Amedai kuwa shahidi wa kwanza upande wa mashtaka alieleza alivyokuwa akiwasiliana na Afande Doto ambaye alikuwa eneo la mkutano, hivyo hakuna chochote kilichopungua, na ikizingatiwa kwamba waliletwa mashahidi wengine sita waliokuwepo katika mkutano kuja kutoa ushahidi wao. Katika nukuu yake, wakili Msemo ameielezea mahakama hiyo kuwa kwa hiyo ni hoja yetu ya kwamba kesi ya upande wa mashtaka ilithibitishwa kama ilivyopatikana kwa mujibu wa sheria na utetezi ulizingatiwa, bali ulikuwa ni dhaifu dhidi ya ushahidi wa upande wa mashtaka. Kama mahakama hii itaona kwamba utetezi haukuzingatiwa kwa mujibu wa mahakama ya rufani, inayo wajibu wa mamlaka kupitia ushahidi na kutathmini upya utetezi huo wa upande wa pili. Naye wakili Nchimbi amedai kuwa kuhusu ushahidi wa kielektroniki kwamba kielelezo hicho kilipokelewa kwa usahihi baada ya kuzingatia matakwa ya kisheria na kwamba hoja alizozitoa Kibatala si tamko la kisheria. Amedai kuwa kifungu kinasema tu kuwa mahakama inaweza ikachukua ushahidi, wala hakuna mahali ambapo kinaeleza kuwa ushahidi huo unatakiwa uchukuliwe kwa namna ya hati. Baada ya kuwasilishwa kwa hoja hizo kutoka pande zote mbili, Jaji Mgeta amesema kuwa pande zote mbili zitapewa taarifa ya tarehe ya uamuzi pindi utakapokamilika. Kwa stori zaidi na updates kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi, ripota kwa nguvu Mikandaba.